Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mtandao wa polisi wanawake ulianzishwa Oktoba 2007 ikiwa ni mkakati wa jeshi sio tu katika kuwezesha askari wa kike, lakini kuongeza ubunifu katika kupambana na uhalifu. Hivyo jeshi la polisi lilianza na kuanzisha madawati jumla 420 ya jinsia na watoto kwenye vituo vyetu vya polisi nchi nzima. Madawati haya yamehusika katika kutoa elimu, kushughulikia kesi za unyanyasaji wa kijinsia na ukatili katika jamii. Aidha, serikali kushirikiana na wadau imejenga madawati ya kisasa 79 yenye faragha ili kuongeza weledi katika utendaji sambamba na kuwajengea uwezo askari wanaohudumia madawati hayo. Kupitia madawati hayo tumefanikiwa kutoa elimu ya unyanyasaji wa kijinsia na maeneo mengine muhimu kwenye jamii zetu ikiwemo mashuleni, vyuoni na makundi maalum kama vile bodaboda kupitia falsafa ya polisi jamii na kwa kutumia mikakati mingine iliyopo ndani ya jeshi la polisi. Haya ni mafanikio makubwa kwani tumeweza kuzuia na kutanzua makosa yanayohusiana na ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa mgeni rasmi, uhalifu unaohusu unyanyasaji wa kijinsia umepungua kwa kiasi kikubwa na jamii yetu imepata uelewa wa kutosha kuhusu namna ya kujikinga na makosa haya, na sasa tunaona kesi zimekuwa zikiripotiwa kwenye vituo vya polisi tofauti ilivyokuwa awali, ambapo jambo hili lilikuwa linazuiwa ndani ya familia ikionekana ni aibu. Tunatoa rai kwa wananchi kushirikiana na jeshi la polisi kuyatumia madawati haya ambayo yapo tu sio kuhudumia wanawake na watoto, hata akina baba ambao wanakumbwa na matukio ya ukatili wa kijinsia. Tunatoa rai kwao wasivumilie, madawati haya yatawahudumia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mtandao wa polisi wanawake umeweza kuwaunganisha sio tu askari wa kike pamoja na kusaidiana kwenye masuala ya kijamii na kujali stahiki mbalimbali za kikazi kwa ujumla. Mtandao huu umesaidia sana kuinua kiwango na ari ya utendaji kazi kwa kundi hili muhimu jeshini, ikiwa ni pamoja na kujiamini sambamba na kutanua wigo wa mahusiano na mashirikiano na taasisi nyingine za haki jinai na usimamizi wa sheria. Tunamshukuru sana mlezi wa mtandao ambaye ni mkuu wa jeshi la polisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uniruhusu kwa niaba ya wajumbe wenzangu wa Shirikisho la Kimataifa la Polisi Wanawake ukanda wa Afrika na maofisa wengine kutoka vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikishia kuwa tutaendelea kutekeleza majukumu yetu ya kikazi kwa weledi na kujitoa kwa hali ya juu ili kusaidia umma wetu katika kubaini, kutanzua na kuzuia uhalifu ndani na nje ya mipaka yetu.
Kwa heshima na taadhima, nami naomba niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo kwa ajili ya hafla hii muhimu ya ufunguzi wa kongamano la mafunzo ya Shirikisho la Kimataifa la Polisi Wanawake ukanda wa Afrika ambayo yanafanyika hapa Dar es Salaam kuanzia tarehe 23 hadi 29 Julai 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Jeshi la Polisi Tanzania, pia nikiwa mlezi wa mtandao wa polisi wanawake Tanzania, yani TPFnet, tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia nchi yetu kuwa mwenyeji wa kongamano la mafunzo ya Shirikisho la Kimataifa la Polisi Wanawake ukanda wa Afrika. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia nichukue fursa hii kuwakaribisha nchini wageni wetu wote ambao pia ni wajumbe wa International Association of Women Police Ambao kwa moyo wa kujitolea mliitikia na kukubali mwaliko wetu, na leo tunawashuhudia mkiwa hapa Tanzania tayari kwa kuanza kongamano hili la mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa mara nyingine nichukue fursa hii tena kuwashukuru na kuipongeza kamati ya maandalizi ya International Association of Women Police kwa kuichagua Tanzania kuwa mwenyeji wa kongamano hili. Tunawashukuru sana kwani mmechagua sehemu sahihi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua umuhimu na faida ya kuwa na shirikisho la kimataifa la polisi wanawake, kwani limekuwa msaada mkubwa katika kubaini, kutanzua na kuzuia uhalifu kwenye nchi zetu. Nimeshuhudia mwenyewe mafanikio mengi na mchango mkubwa wa maofisa wetu ambao wamekuwa wakihudhuria makongamano kama hili yaliyofanyika kwenye nchi mbalimbali ndani na nje ya bara la Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, itoshe kusema kwamba maafisa wa kike wameonyesha weledi na uadilifu wa hali ya juu katika kutekeleza majukumu ya kazi ya kulinda usalama wa raia na mali zao kwenye nyanja mbalimbali. Hivyo hatuna budi kuendelea kuwaunga mkono kwa kila namna kadiri inavyowezekana, ikiwa ni pamoja na kusaidia utekelezaji wa mikakati iliyowekwa na shirikisho hili la askari wa kike duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, imeelezwa kuwa tangu mwaka 2013 mtandao wa polisi wanawake Tanzania TPFnet kama mwanachama wa shirikisho hili, ambapo wajumbe wake wamekuwa wakihudhuria makongamano ya kimataifa ya mafunzo. Huu ni ushahidi tosha kuwa Tanzania tunatambua mchango wa International Association of Women Police katika kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, ushiriki wa TPFnet kwenye makongamano ya shirikisho hili umesaidia sana kuimarisha umoja wa wanawake Tanzania na umekuwa nyenzo muhimu na utambulisho ambao ndio msingi wa mafanikio katika kutekeleza majukumu ya Jeshi la Polisi. Na kupongeza sana Kamishna Susan Kaganda kwa uongozi wako mahiri wa kuongoza TPFnet ukiwa mwenyekiti. Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano hili la mafunzo linasisitiza umuhimu wa kuwajengea uwezo maafisa wa kike kwa lengo la kuboresha na kuleta ufanisi wa utendaji kazi za polisi sio tu hapa Tanzania bali pia kwa mataifa mengine. Nikiwa mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania na mlezi wa TPFnet, nitaendelea kutoa ushirikiano na kuweka mikakati thabiti itakayosaidia kuinua kiwango cha weledi na uadilifu kwa maafisa wa kike, ikiwa ni pamoja na kuleta uwiano na mgawanyo sahihi wa majukumu kwenye maeneo yote muhimu. Ndugu washiriki wa kongamano hili, napenda kuwatia moyo kwamba muendelee kufanya kazi kwa kujituma, kwani ninyi ni kiungo muhimu sana katika kuleta maboresho ndani ya Jeshi la Polisi. Ni vema mkatambua kuwa umahiri na weledi wa kazi zenu umesaidia kuinua kiwango na imani ya wananchi kwenye jeshi lao la polisi na hivyo kuleta urahisi katika utekelezaji wa majukumu ya kulinda raia na mali zao. Ndugu washiriki, hongereni sana. Ninawapongeza makamanda wa polisi wanawake kwa namna mnavyomudu majukumu yenu ya kila siku katika kubaini, kutanzua na kuzuia uhalifu nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhitimisha hotuba yangu, napenda niwahakikishie wageni wetu na wajumbe wa International Association of Women Police kuwa tutaendelea kusimamia usalama wenu wakati wote mtakapokuwa kwenye kongamano hili mpaka hapo mtakapomaliza na kurejea nyumbani.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome Na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.